Ndio.
Nataka nijue ulikuwa wapi kwa sababu mimi ndo mumeo, nataka nijue.
Sasa sikiliza nikwambie, nilikuwa kwa mwanaume mwenzako.
Ni lazima. Na kama utakataa ombi langu, basi jua ile siri nishajificha kwa muda mrefu. Wanakijiji wote wataenda kuijua pamoja na mume wako.
Mwenzangu Maua, unasema una mme, huku lazima una shida na njaa. Kila siku kuja hapa kuja kuomba, kila siku chumvi.
Nashukuru nini? Hebu toka hapa, nitavua ngoni kupelazi wewe.
Unasemaje mke wangu? Unasemaje?
Karibuni shoga zangu.
Asante, tumekaribia.
Ila shogangu we naye kutulia nyumbani aa. Kweli wewe shogangu unashindwa kumwambia ndugu yako atulie nyumbani. Kama unavyomuona wewe hali yake kashachoka tayari. Unashindwa kumshauri huyu shoga yako jamani. Kwanza muangalie vile alivyochoka.
Yaani kila siku mimi namwambia tulia ndugu yangu, hata sikio. Kwanza kumekucha kuzurura unavyomuona.
Jamani Sala, mimi nikikaa nyumbani miguu inawasha, kwa hivyo tu najikuta natembea tembea. Kama hapa nimemwambia rafiki yangu anisindikize nije kwako.
Yaani wewe mpaka siku jifungulie njiani ndo adabu kushika. Hivi hivi.
Kumwambia baki hata kama kufate hako nakwenda, sijui ni chooni akufate.
Sidhani kama utajifunza kuwa unashinda nyumbani, uache kuzurura.
Na ndio maana anapauka amekonda kweli. Mtu anaweza kuzurura.
Cha usiku hadi unanichamba jamani.
Mimi nakwambia ukweli, sikuchambi.
Sasa nikiwa niko na wewe, kwani kuna shida gani?
Kwa kila siku utakuwa na mimi, sio kwenye mchepuko niwe na wewe kila siku. Mimi nimekuwa mume wako.
Jamani, mbona nisaliti kiasi hicho?
Utakuja kufia njiani wewe, utakuja kujifungulia katoto njiani.
Hapana bwana, siwezi. Basi jamani, tuachane na hayo. Sawa rafiki yangu, shoga yangu, kipenzi changu. Kilichonileta sasa hapa. Jamani, mbona niangalia sana hivyo mpaka naogopa kukwambia.
Hamna, niambie bila kusikia.
Kilichonileta hapa shoga yangu, naomba unisaidie chumvi hata kidogo, hata kidogo.
Nilijua Shoga yangu wewe uje una shida.
Cheke kwanza.
Hiyo siku mvua itanyesha tena sio ndogo ya mawe.
Kama unavyojua maisha yangu ni magumu, mume wangu ndio hivyo, ni maskini. Nisaidieni tu jamani, ipo siku na mimi nitajipata.
Jamani. Nacheka kama mazuri. Lakini unajua shoga yangu wewe. Yaani sijui hata nisemaje. Yaani wewe unaenda kuomba chumvi kwa mtu, una mume. Sasa wewe mume wako yeye ana kazi gani? Yaani mimi nakushangaa shoga yangu, sijui hata ulifeli wapi kwa mwanaume kama yule.
Mbona nikae single?
Sala. Basi naomba nisaidie kwa leo tu. Kwa sababu naona kama amenichamba mpaka basi rafiki yangu mpaka unanicheka.
Sasa shoga yangu leo nakupa. Ila usisahau kwenda kumshawishi, yaani kumwambia huyo bwana wako ushauri wa kwamba akomae sana kukutafuta, sio hicho kiumbe chenyewe kitakuja kula nini.
Sawa Sala, nimekuelewa rafiki yangu kipenzi. Nisaidie tu kwa siku ya leo.
Hebu wahi basi, ili nimuoshe kwake. Sio mimi na kazi nyingi kule. Mchepuko wangu sio kafika kule ukuta sipo. Nimuwaishe kwake huko.
Bwana tutaenda, mbona haraka sana hivyo?
Sana, mbona unang'ang'ania hapa? Kwa sababu nataka ule ugali wa mchana sasa hivi hapa. Mbona uko mmeng'ang'ania sana?
Tena hapa kwangu mimi sipiki mamangu. Utaenda kula huko, chakula cha kutafutia bwana wako.
Jamani, usinifanyie hivyo. Mimi sijaja kula, nimejaa chumvi tu.
Si ndio uchukue chumvi ni kuwaisha nyumbani? Eh? Wewe shida nini?
Shida gani? Mama, shida nini?
Nilikuwa nasema ndo haya.
Tumbo, kiuno. Vitu vimejibu mama. Mnyenyue umpeleke kwake. Mimi
Na mnyenyuaje mtu mzima hivi? Mzima
Mimi nakusaidia tu kumnyenyua hapa unampeleka kwake.
Mimi shida ndo sipendi kabisa. Nilikwambia ndugu yangu tulie kwako.
Nakwambia tulia kwako mama. Wewe kiguna njia kila siku. Unanichosha wewe. Pole mama. Tulia kwanza tuvae kanda mbili. Sio katutembeza peku kule.
Tuishini nyumbani jamani.
Wacha kuzurura sasa.
Wewe utatembea peku hivyo hivyo mama.
Kwanza nashukuru sana. Yaani wewe umekuwa msaada mkubwa sana kwa mke wangu.
Hata usijali.
Unapomsaidia kazi mke wangu na ile hali yake, nashukuru sana.
Hali gani je?
Mbona sikuelewi?
Hebu cheka kwanza. Cheka kwanza ucheke, yani mcheko fly, yani ile cheka kufly. Alafu hujafly bado tena.
Tena?
Eh.
Take tu hiyo naambiwa. Safi.
Haya bwana.
Ndio bwana, acha masiala yangu bwana. Una nini?
Mke wako amejifungua.
Wewe.
Eh.
Umejifungua?
Eh.
Wewe yuko wapi sasa? Yuko ndani?
Yuko ndani. Umeleta mtoto wa kike.
Wacha. Jamani, kaleta mama mwenzenu mama. Ah, itapaje mtaani hapa? Kwa tunabishana mimi na mke wangu. Mama sina watoto wa kike, mimi watoto wa kiume, sina nini na nini. Sasa ulikuwa mwenyewe au kuna mtu alikusaidia kidogo?
Hamna.
Eh.
Alikuwa mama fulani hivi, mama mzima alikuja hapa akanisaidia.
Ah.
Akaondoka yeye.
Basi vizuri. Kwa hiyo naruhusiwa kumuona au vipi?
Hamna. Ameniambia, ameniachia maagizo kwamba ukija hakuna mtu wa kuingia, anataka apumzike kwanza. Ila anataka ale matunda na mboga za majani.
Hilo ni jambo jepesi sana na jambo rahisi sana. Kwa kwanza nimshukuru Mungu kwa sababu yeye ndio muumba yote na kajifungua salama. Tunajua neno hospitali zetu huku ziko mbali sana huku. Basi haina shida, ngoja basi mimi nirudi kidogo hapo magengeni magengeni hapo niandae matunda matunda nini niweze kumletea basi.
Sawa shehe, mtanikuta.
Basi utanifanyia jembe kidogo basi.
Sawa.
Pata shida kabisa.
Napenda vipi ya hivyo?
Kisimani wote. Kisimani wote. Kwenye kuni wote.
Basi nikupe na mtoto ubebe.
Na mtoto nabeba.
Niko usoro kidondoka ukifa hapa mimi napata mwanaume wapi kama wewe?
Yaani mimi nakwambiaje? Ukisikia mwanaume bwege, basi ndio nitakuwa mimi. Ninavyokupenda. We, mimi nakuambia watu mbaya humu tu. Na katoto ketu haka.
Nzuri keupe kama mimi.
Hey, mimi nakwambia ni sitaki uchafuke. Yaani bora mimi nivae maulaula, wewe uvae upendeze.
Lakini sikiza nikwambie mume wangu.
Ndio.
Trip hii nataka nikununulie suruali nzuri. Angalia bwana hivi.
Sasa mimi kuna suruali nzuri navaa nenda wapi mke wangu?
Sitaki.
Kila siku Kila siku mishamba tu, shamba.
Bwana, sasa tunaenda kanisani. Haya tu. Sikutegemea kama utakuona mazingira haya.
Ndiyo, ni mimi Doto nimerudi. Na dhumuni la kurudi hapa kijijini ni kurudiana na wewe. Sawa, najua ushaolewa, una mume, lakini sasa ili sio ombi, ni lazima. Na kama utakataa ombi langu, basi jua ile siri nishajificha kwa muda mrefu. Wanakijiji wote wataenda kuijua pamoja na mume wako.
Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kazi mpya. Kichele TV.